Maneno, sisi tunachukua makundi yote. Unaona wanahabari, wasanii, nani. Chama cha Mapinduzi kinapendwa. Wanachama hao ni wanachama wetu, wawe wanamuziki, wawe wasio watu wa aina gani, Bongo Movie, wowote wale. Chama hiki ni pendwa. Kina makundi mbalimbali, boda boda, mama lishe, wote, waandishi wa habari mmewaona wamepata nafasi. Kwa hiyo inaonyesha chama hiki ni cha kidemokrasia na kinatoa nafasi kwa makundi yote. Ehe, swali?
Asante, naitwa Deo Kaji Makomba, natoka Radio Deutsche Welle na Focus News Tanzania TV1. Umezungumza msemaji wa chama. Chama cha CCM ni kikubwa, kina wanachama wengi na ndio maana tumeona kazi mliyokuwa nayo na mpaka sasa unaweza kuweka hadharani majina katika uteuzi wa awali. Lakini kumekuwa na baadhi ya wanachama wenu wao wakizungumza pengine kwamba baadhi ya taratibu hususan kama ulivyozungumza katika mchakato wa urais wanaona kwamba hawakutendewa haki. Wewe umepewa kisemeo kama msemaji wa chama, hili unalisemaje mbele ya umma ili kuweza kuwatoa wasiwasi wale ambao wamekuwa na mashaka kama hayo, Mheshimiwa Makalla?
Shida sasa siwajui hao watu. Na chama chetu hakijadili watu. Chama chetu kinajadili issue. Hii si issue hii ya leo. Sisi hatujadili watu. Sisi tunajadili issue. Na leo nilichowaletea ni issue. Na ndio maana mmejaa hapo. Na ndio maana wengine wamelala hapo. Sisi hatujadili watu. Kazi ya uteuzi ndio nimewaambia tulishakamilisha. Sisi tunasonga mbele na sasa tuko kwenye hatua ya madiwani na wabunge, tunaelekea katika uchaguzi. Sisi tunajadili issue. Chama hiki ni kikubwa, kina dhamana kubwa, Watanzania wanaamini, hakiwezi kujadili watu, kinajadili mambo yanayohusu Watanzania.
Asante Mheshimiwa Mwenezi, nakushukuru sana na tuzungumzie hapo hapo kwenye kujadili issue. Mheshimiwa Mwenezi, pamoja na kazi nzuri ambayo imefanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi, kalenda ya Chama cha Mapinduzi inataja kuanzia kesho mikutano ya uchaguzi kwa UWT kuwapata wabunge wa viti maalum kwenye mikoa. Leo wamepokea majina majira ya saa 10. Je, mnaweza kuwasogezea mbele ama utaratibu ule unaendelea? Lakini jambo la pili, moja ya sifa ya mwanachama, Chama cha Mapinduzi kimekuwa na jicho pana la kumulika, na katika kumulika ni pamoja na uadilifu na namna ambavyo mtu amekitumikia chama kwa muda mrefu. Tumeona kundi kubwa karibia wabunge 12 ama zaidi ambao walikuwa vyama vingine vya upinzani leo wameteuliwa, nao wanatakiwa kwenda kugombea. Je, walishajiunga muda mrefu mkawamulika ama mmewachukua kutokana na uzoefu walikokuwa?
Mimi nafikiri maswali yako yote yani yanataka kututoa kwenye ajenda hasa ya uteuzi. Hao wote walioteuliwa ni wana CCM. Sisi hapa hatujateua kuangalia mtu ni wa mpinzani, tumeteua makada wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao kikatiba wana haki ya kupiga na kupigiwa kura. Kwa hiyo sisi hatujateua watu kuangalia eti hawa ni wa chama gani, hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na swala hilo la ratiba nafikiri hujaangalia vizuri. Ukitoka hapa kaulize ratiba, itakuonyesha taratibu zetu zote. Labda unao ile ya zamani.
Asante ndugu zangu waandishi, kubwa ambalo
Na baadhi mmelala hapa, na mimi na wenzangu hatujalala kuanzia jana mpaka sasa naingia katika ukumbi huu, hatujalala tukiifanya hii kazi. Kwa hiyo niwaombe radhi, lakini tulitaka tuikamilishe kazi hii kwa usahihi, kwa kuzingatia maamuzi yaliyofanywa na kamati kuu, ili tulete kitu kilichokamilika. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza wana CCM kote nchini kwa kujitokeza kwa wingi Kugombea nafasi mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi kwa nafasi zilizokuwa zimetangazwa ambazo ni udiwani, udiwani wa uwakilishi katika majimbo ya Zanzibar, viti maalum, ubunge wa majimbo na ubunge wa viti maalum. Tunawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyosimamia na kuendesha mchakato mzima wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa busara zake namna alivyotuongoza na kufanikisha mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa kufanya kwa njia ya mtandao ili kuweza kupata marekebisho ya katiba, na hii ni kutokana na hamasa ilivyokuwa kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kugombea ili kupata fursa ya kuwapa nafasi wanachama wengi zaidi kuliko ilivyokuwa ikielezwa katika katiba. Watu watatu. Tunashukuru mkutano mkuu wa taifa kwa kuridhia marekebisho hayo ambayo yamewezesha kuu kuweza kuteuzi ili kuweza kuongeza namba zaidi ya ile awali ya watu watatu watatu. Kwa hiyo ni niseme tu ni kwamba kuhakikisha kwamba tunatenda haki, lakini pia kwa wale ambao hawatopata nafasi ni waombe waendelee kuwa watulivu, waendelee kutoa ushirikiano ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wameonyesha kwamba ni wanachama wazuri na wametimiza haki yao ya katiba ya kuomba ridhaa, lakini pia wangepata na uteuzi na kwenda kushiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo endapo kwa muda huu katika uteuzi huu ambao nitautangaza kutoa za kutumikia yetu diwani ukakosa ubunge Mapinduzi katika nafasi mbalimbali nafasi, lakini na mmeonyesha kwamba mnakipenda chama chetu. Lakini lingine, uwepo wenu kwa wingi umethibitisha pasipo mashaka kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama pendwa, ni chama kinachoaminika, kinategemewa, na kwa hatima ya uongozi wa nchi yetu, wananchi huko wanaotufuatilia wanakitegemea Chama cha Mapinduzi, na wako hawajalala wengine wakifuatilia kutaka kujua lakini pia namna ambavyo hamasa ilipo katika kusubiria habari hii ndio inathibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa chenye wanachama wengi.